Wakenya wanaoishi na ulemavu wamehimizwa kufika kwenye vituo vya Huduma Center kote nchini kujisajili kupata kadi spesheli itakayotoa nafasi ya walemavu kupata huduma za serikali. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa shirika la Ahadi Kenya Trust, Stanley Kamau, walemavu wana haki ya kupata huduma kama hizo.
Tuliongei mambo. Mambo gani? Hakuna kuombaomba.
Kwamba Mungu anatutambua. Can you imagine?
Tukiendelea zidi kwa
Unaipata?
Mwema, NCBA, I have received on your
Where every individual, regardless of their ability.
You can look at all the policies that have been put in place to support the person's disability, including legislation, leadership, and all those other issues that have been put in place. This country has got very good documents in regard to the person's disability, but most of them have not never been implemented. This is a high time that we need to implement all those policies.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, sasa tuangazie sehemu ya pili ya makala ya Mauti Jangwani.